Yule ambaye anayekwenda kwa shetani akampi Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
Ambaye anakwenda kwenda ndugu yangu, sababu ambazo za kutubu,
Akizungumziwa nyayo pia hatuisahau na kuangalia
kuhusiana na leo hii kuangalia alba ambayo inayolinganisha
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da, sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ila nahjihi thumma iktafa, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu cha Alwaqafatu Tarbawiya fil Qur'an al-Karim. Tulizungumza katika halaka iliyopita juu ya sababu za tauba, na pia bado tunaendelea kuzifafanua na kuziweka wazi sababu ambazo zilizofanya tauba iwe ni wajibu kwetu sisi. Katika halaka iliyopita tulizungumza kuhusiana na sababu ambayo iliyofanya kwamba tauba iwe ni wajibu kwetu sisi, kwa sababu mlango wa tauba uko wazi. Tukasema mlango wa tauba haufungwi isipokuwa katika nafasi sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tumesema kwamba wakati roho inapotaka kutoka, na tukazungumza kwamba roho kutaka kwake kutoka kuna mambo ambayo yanaambatana nayo. Kwanza ni tauba kwanza inakuwa tena haikubaliwi. Alafu jambo la pili tulilozungumza ni kwamba vitabu vya matendo vinafungwa. Jambo la tatu tukasema ya kwamba katika mambo tuliyosema kwamba hakuna amali tena baada ya wakati huo. Alafu tukakukumbusha kisa cha sheitani kwamba ni namna gani sheitani anaweza kupata nguvu za kuweza kukupoteza, lakini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeona, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atataka wewe uongoke, basi atakupa thabat, atakupa thika katika nafsi yako kiasi kwamba hautaweza kumsujudia yule sheitani ambaye unaimuona kwenye arshi kubwa imelembwa na watu na nini, alafu katika pembezoni mwako mwa kulia na kushoto kuna watu ambao unawajua, lakini pale unapomsujudia basi vile vitu vyote vinapotea. Kwa hiyo unakufa ukiwa ni kafiri. Lakini unaposema kalimatu tauhid katika kipindi kile, unaona, unaposema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, basi unaona arshi yote inapasuka pasuka tayari kwa ajili ya kuja malaika kuchukua roho yako ukiwa umekufa na kalimatu tauhid. Alafu unapelekwa, roho inapelekwa kuripotiwa kwa Mwenyezi Mungu kwa kujiandaa ishuke tena uende kuneemeka na neema za kaburini. Sio mada yetu kuzungumzia masala ya kifo, lakini ndugu zangu katika imani, kitu kikubwa ambacho nachotaka kukukumbusha wewe ndugu yangu Muislamu ambaye unaifuatilia halaka zetu hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifanye katika matendo, ziwe katika matendo yetu mema na iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu sisi na wazazi wetu. Ewe ndugu yangu Muislamu, hebu jiulize kwamba hali ambayo uliisikia katika halaka iliyopita, wewe umejiandaa vipi kufanikiwa nayo? Kwa sababu yule anayeafikishwa katika hali ile ni yule ambaye aliiandaa akhira yake, alikubali kutubia wakati ambao alikuwa na muda wa kutubia. Lakini kama hautaandaa mazingira, yani kama hautaandaa mazingira, basi hautaweza kutubia. Tumwombe Mungu sana tena sana atuafikishe tuweze kutubia. Ndugu yangu katika imani, wakati huu tumezungumza katika kipindi cha kwanza kuhusiana na wakati wa kwanza ambao tauba haikubaliwi, nao ni ule ambao wakati ambao ni roho yako inataka kuondoka. Malaika wanapokuja kuchukua roho yako unapata misukosuko ya huku na huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha ya kwamba tauba haipokelewi kwa mja wakati akiwa katika hiyo hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yatubu ala al-abdi, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yatubu ala al-abdi, anapokea tauba ya mwanadamu ya mja ma lam yugharghir, kwa muda ambao roho yake haijaondoka. Lakini roho inapokaribia kuondoka, malakul maut ameshakuja, wanataka kuichukua roho yako, basi hata utubie vipi ule mlango unakuwa umefungwa. Ndugu yangu katika imani, na kuomba ufaidike, uvune, utumie wakati huu ambao mlango wa tauba uko wazi kabla haujafungwa. Yani utubie kabla haujafungwa ule mlango, kwa sababu unapofungwa tena yani majuto hayatakufaa wewe, Alafu yani malalamiko na vilio havitakufaa wewe ndugu yangu katika imani. Ewe ndugu yangu katika imani, kabla an taghudda asabi'a an-nadam, kabla haujatafuna vidole kwa ajili ya majuto, basi utumie muda wako wa kutubia kabla mlango hujafungwa. Ewe ndugu yangu katika imani, utumie muda huu wa tauba kabla mlango haujafungwa, kwa sababu mlango ukishafungwa basi tena wewe ndio kama hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha mata ibn adam qata amaluhu, mwanadamu anapokufa basi tena ibada zake zimekatika, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bih au waladun salih yad'u lah. Kwamba sadaqatun jariya, sadaka uliyoitoa wewe. Zama zetu za sasa watu hawataki kutoa sadaka, watu hawataki kutoa sadaka. Akitoa labda pengine atoa shilingi 200, shilingi 1000 basi. Hawezi kusema nijenge msikiti na pesa, mashallah, nijenge msikiti, nijenge madrasa, nisimamie vijana vijijini huko, mashia wanakwenda wanawaritadisha. Watu wanakwenda wanazolewa kule, wanawekwa, wanafundishwa imani zingine ambazo nini, badala ya wewe kusimama ukatoa muhanga ukajitahidi. Mimi namwombea dua sana mzee wangu, Mwenyezi Mungu amweke, ampe maisha marefu, amfanyie wepesi mambo yake mzee wangu, mzee Mwingi. Ewe Mwenyezi Mungu nakuomba ewe Mwenyezi Mungu umpe mzee huyu maisha marefu. Ni katika wazee adimu sana katika wakati wetu wa sasa. Watu wanatoa pesa zao katika vitu tafi, havisaidii, matokeo yake vinaleta madhara hata baada ya kufa. Tunasubiria tu misikiti yetu, mfano kama kwetu Afrika tunasubiria misikiti yetu watu waje kutoka hapa Saudia ndio waje kutujengea misikiti kule. Na tuna watu wenye mali, tuna watu wenye pesa ambao wanaweza kujenga msikiti. Kutoa mtu pengine labda milioni 2, kutoa mtu milioni 7, milioni 10, yani ni swala lepesi kwake yeye. Lakini kama itatokea mtu pengine labda anataka kudhaminiwa kwenye umisi, anataka kudhaminiwa mipira ya miguu, mipira ya kikapu, mipira mingine sijui ya nini, sijui vitu vingine, yani vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, mtu yuko tayari kutoa mali zake, vitu ambavyo baadaye vinarudi na salbiyat, vinakuja na ni madhara baadaye kwa mtu kama huyo. Ndugu yangu katika imani, tufaidike na huo muda. Wakati wetu wa pili ambao tauba haipokelewi kwa mja, indama tatluu shamsu min magharibiha wa huwa alqiyamatu lkubra, wakati kiyama kinaposimama basi mwanadamu tauba yake tena haipokelewi tena. Ndugu yangu katika imani, mwanadamu wale ambao kitasimama kiyama wakiwepo hai, basi wakati jua litakapochomoza kutoka magharibi kuja mashariki, basi tauba zao tena hazitakubaliwa. Ewe ndugu yangu katika imani, jitahidi sana kufanya tauba kabla mlango haujafungwa katika hizi sehemu mbili. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man taba, yoyote mwenye kutubia, kabla an tatlua ash-shamsu min magharibiha, kabla jua halijachomoza kutoka magharibi kuja mashariki, taba Allahu anhu, taba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu ataikubali tauba yake. Sasa mlango mpaka sasa hivi bado uko wazi, mlango uko wazi, mlango umefunguliwa, ni juu yako wewe sasa ufanye juhudi utubie. Sababu ya saba, ndugu zangu katika imani, katika sababu za tauba, lianna baba taubatin wasa, kwa sababu mlango wa tauba uko wazi, yatasu lijamii taibin, yani unawaenea wenye kutubia wote, mahma kathura, pamoja na kwamba watakuwa wengi. Yani vyovyote utakavyofanya madhambi, vyovyote utakavyofanya, vyovyote mtakavyokuwa wengi wenye kutubia, hakika mlango wa tauba unawaenea nyie watu wote. Katika nukta kama hii tuzungumzie huyu bwana ambaye aliyeua watu 100.
Kuna bwana katika Bani Israeli aliua watu 99. Baada ya kuua watu 99 akakaa akaona, lakini nitaua mpaka lini? Kama inawezekana naweza nikapata fursa ya kutubia, ni bora nitubie. Akaenda kwa bwana mmoja ambaye alikuwa ni jahil, manake hatusemi ni alim, alikuwa ni jahil tu, lakini mtu afanya ibada bila ilmu bila nini, umeona. Akaenda kumuuliza, akamwambia, bwana mimi bwana nimeua watu 99 mpaka hapo niliponiona, lakini kilichonileta kwako sio kwamba kukuua wewe, nimekuja kukuuliza, je, nikitubia mimi tauba yangu inaweza ikakubaliwa? Yule bwana alivyosikia watu 99, bwana ameua watu 99, kwa hiyo anataka kutubia. Yule bwana akasema, wapi bwana, tauba hapo, watu wote hao uliowaua, tauba hapo hakuna, tauba yako haikubaliwi. Yule jamaa akasema, kwa nini sasa? Mimi nataka kutubia, ni kweli nimefanya madhambi, nimekubali madhambi yangu niliyofanya, nataka nitubie kwa Mwenyezi Mungu. Asema tauba yako hakuna. Sasa jamaa asema, sasa sikiliza, wewe utaeneza wa 100. Akachukua panga, akamkata yule bwana. Akaeneza watu 100. Lakini pia roho yake inamsuta, kwa nini naendelea kufanya hivi? Labda nijaribu kwenda kwa mtu mwingine. Akaenda kwa mtu mwingine, huyo mashallah anasema abid alim anajua. Akamwambia, bwana mimi nimeua watu 100, nimekuja kwako, mimi nataka nitubie, je, tauba yangu itakubaliwa? Yule bwana akasema, hamna tatizo, lianna baba taubatin wasi, mlango wa tauba wana uko wazi, umefunguliwa, watu wote wenye kutubia wanaenea kupita katika mlango vyovyote watakavyokuwa wengi. Tauba makbul bwana, hamna tatizo. Wewe tu kitu cha msingi nachokushauri, baada ya kutubia usikae tena hapa kwenu. Hama, nenda kwenye kijiji fulani, kuna katika hicho kijiji kuna watu ambao mashallah watu wema na washika ibada, kwa hiyo kaishi kule, huku tena usikae, kwa sababu unaweza pengine kupata vishawishi ambavyo vitakurejesha katika ile dhambi yako. Basi yule bwana akasema, bwana nakushukuru sana, Mungu akuzidishie bwana, mimi bwana naondoka. Yule bwana akachukua mizigo yake mwenyewe kaweka begani kwake, huyo kaondoka. Alivyoondoka, kabla hajafika kule kijijini kule katikati, akaja malakul maut akamchukua yule bwana. Baada ya malakul mauti kumchukua, basi hamna jinsi, akawa amefariki yule bwana. Wakashuka malaika wawili, malaika wa watu wema na malaika wa watu waovu. Wakaanza kuzozana wale malaika. Huyu bwana anasema hapana, huyu kaua watu 100, halafu ametubia pia, huko anakokwenda hajafanya ibada yoyote, kwa hiyo bado yuko katika kundi la watu wabaya, kundi la watu waovu. Yule malaika mwingine akasema hapana bwana, huyu ametubia kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anayekubali tauba, kwa vyovyote amekufa akiwa ni muumini mzuri, huyu yuko katika watu wema. Angalieni hadithi sahihi, haina tatizo hata moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona huo mzozo akamtuma malaika mwingine watatu kama hakimu. Alipofika akaja kasura ya kawaida, akawauliza, nyie kwani mnazozana nini? Yule malaika mwakilishi wa watu wema akasema, huyu mtu bwana kweli alifanya madhambi makubwa na ametubia na hajawahi kusujudu sijida hata moja, lakini katubia. Alikuwa na safari ya kwenda katika kijiji cha watu wema ili aendelee na ibada zake huko. Kwa hiyo amefia hapa. Baada ya kufia hapa ni wajibu mimi nimchukue, baada ya kumchukua nimpeleke katika watu wema. Yule malaika wa watu waovu akasema hapana, huyu bwana amefanya ibada, huyu bwana ameua. Baada ya kuua akaenda kuomba kwamba njia za kutubia, akaelekezwa. Kwa hiyo anaelekea huko ili afanye ibada, amefia hapa, kwa vyovyote yuko na sisi, Ni katika watu ambao ni waovu. Kwa hiyo tunamchukua roho yake tunaweka katika watu waovu. Yule malaika akatoa fikira akasema, lakini hebu tuangalie huko alikotoka huyu bwana huko na huko anakoelekea huyu bwana, mbali ni wapi? Tukiona mbali ni huku, yani kule anakokwenda ndio karibu na huko alikotoka ndio mbali, basi huyu ni katika watu wema. Na tukiona kwamba huku alikotoka bado ni karibu na huko anakokwenda ndio mbali, basi atakuwa katika watu waovu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikunja ile ardhi. Mungu kwa ufundi wake vile anavyopenda mtu anayetubia, anavyomlipa zawadi yule anayetubia, Mwenyezi Mungu akaikunja ile ardhi, ikawa kule anakokwenda ni karibu sana na huko alikotoka ni mbali. Yani mfano kama huko alikotoka, kama ilikuwa kuna kilomita kutoka huko anakotoka mpaka kule anakokwenda, kama ilikuwa kilomita 100, Mwenyezi Mungu alikunja ile ardhi mpaka pale alipofia kwenda kule anakokwenda ni kilomita 20 zilizobaki, kilomita 80 ashazikata huko. Mwenyezi Mungu akaikunja ile ardhi. Baada ya kuikunja ikaonekana yule bwana yani ameangukia katika watu wema. Yule malaika akasema sasa hamna jinsi. Akamchukua yule bwana, roho yake ikawekwa katika watu wema, akaingizwa peponi. Haya ndugu yangu, angalia vile huyu mtu hajasujudu hata siku moja, lakini bimujarradi tauba, kwa sababu ya tauba aliyokuwa nayo, alikuwa na nia nzuri ya kutubia, tena aende huko atafaragh na ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkirimu kumpa pepo. Ewe ndugu yangu katika imani, tubia kwa Mwenyezi Mungu. Mlango wa toba uko wazi, umefunguliwa, hauna tatizo. Vyovyote mtakavyokuwa mtaenea katika huo mlango, usisubirie tena nyakati zile tulizozitaja. Ndugu yangu katika imani, sababu nyingine miongoni mwa sababu za tauba, sababu ya 8 hiyo, lianna bani adama, kwa sababu wanadamu khatauna, ni wengi wa kukosea, ai kathiru lkhata, ni wengi wanakosea sana wanadamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelizungumza hili akasema, kullu bani adam, kila mwanadamu, khataun, ni mkosaji, wa khairu khatain, na mtu mbora katika wale wakosaji, tawabuna, ni wale wenye kutubia. Sasa mlango swala la tauba limewekwa kuwa ni wajibu kwetu sisi kwa sababu mwanadamu asili yake ni kukosea. Sasa kwa sababu asili yake ni kukosea, wale wenye kukosea wazuri ni wale ambao wanaojua hawa sisi tumekosea, kwa hiyo ni wajibu wetu kutubia. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia neno khata. Yani khata maana yake ni wengi wa kukosea, kathirul khata, na wala sio qalilul khata. Mungu anasema katika hadithul Qudus, enyi wanadamu, laiti mngekuwa mnanikosea usiku na mchana, usiku na mchana mnanikosea, asubuhi unakosea, mchana unakosea, lakini mkawa mnatubia, basi mimi nitawasamehe madhambi yenu vyovyote mtakavyokuwa. Bora mmekosea na mmejua mmekosea, mkaniomba msamaha, basi mimi nitawasamehe. Kisha akasema, na laiti kama mkanikosea usiku na mchana halafu hamniombi msamaha, nitawaangamiza wote, halafu nilete watu wengine ambao watakuwa wanakosea, wanajua makosa yao, halafu wanatubia. Ndugu zangu katika imani, sisi wanadamu ni wengi wa kukosea, tunakosea asubuhi na mchana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakafal kwamba binadamu bora miongoni mwa hao wenye kukosea ni wale ambao wanaokosea halafu wakajua wamekosea, halafu wakaomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tiba ya haya makosa ambayo tunayokosea sisi, hakuna tiba nyingine yoyote isipokuwa ni msamaha tu. Wewe tu basi ukiri kwa Mwenyezi Mungu, umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe basi. Na hapa ndio tunaona tofauti baina ya ummati Muhammad, ni namna gani Mwenyezi Mungu alivyotupenda, na tofauti ya Mayahudi. Wakati uliopita Mayahudi walikuwa wanapokosea, wanapofanya dhambi, tauba yao sio kama hivi, yani kwamba wewe unatawadha, unaswali rakaa mbili, unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako. Si hivyo. Ilikuwa Mayahudi wanapokosea, basi ili tauba yao ikubaliwe ni kuua nafsi, Uue nafsi yako. Wewe si ndio ulifanya dhambi ili ukubaliwe, basi unatakiwa uue nafsi yako. Hiyo kuua nafsi yako ndio tauba yako mwenyewe, ndio kujitaharisha huko. Lakini sisi umati Muhammad, Mwenyezi Mungu katupenda, katupendelea, hatupendeki ndugu zangu, tushukuru neema hii. Mtu anaiba, mtu anazini, mtu anashirikisha, basi wewe tu kubali kwamba mimi jamani, haya niliyofanya, ewe Mwenyezi Mungu, haya niliyofanya nimeyaacha, sifanyi tena, na kuahidi Mwenyezi Mungu sirudi tena dhambi. Basi kisha fanya mambo mema, yale mema yanafuta yale madhambi, halafu mambo yanakwenda. Mayahudi walikuwa wanaambiwa sasa, kwa sababu umefanya dhambi, iue nafsi yako. Ewe ndugu yangu katika imani, ewe uliyejaliwa, uliotunukiwa kuwa katika ummati Muhammad, unataka upewe nini tena? Unataka upewe nini ndugu yangu? Tubia kwa Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu wenye makosa, tunakosea sana, lakini binadamu bora ni wale ambao wanaokosea alafu wakajua sisi tumekosea alafu wakatubia. Sababu ya tisa ndugu yangu katika imani, katika sababu ambazo zinazofanya tauba iwe ni wajibu kwetu sisi, lianna dhunuba kathira la tuhsa, madhambi ni mengi. Madhambi tunayoyafanya ndugu zangu ni mengi, hayana idadi. Kwa hiyo tiba ya madhambi hayo ni lazima tutubie. Sababu ya 10 ndugu yangu katika imani, lianna dhunuba daiman, kwa sababu madhambi yako na wewe wakati wote, kwa sababu sheitani anataka wewe uwe katika watu waovu. Sasa kwa sababu sheitani anataka uwe katika watu waovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempiga laana ya kufungua mlango wa tauba. Yule anayepotea akarudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamkubali. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi al-Qudus, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika hadithi al-Qudus, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, hakika ninyi mnakosea usiku na mchana, hakika nyinyi mnafanya madhambi usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ni peke yangu ninayesamehe madhambi yote. Fastaghfiruni, niombeni msamaha mimi Mwenyezi Mungu, aghfir lakum, nitakusameheni. Niombeni msamaha mimi Mwenyezi Mungu, nitakufutieni madhambi yote ambayo mliokuwa nayo. Ewe ndugu yangu katika imani, jitahidi. Mungu amesema sisi tunakosea usiku na mchana, tunakosea kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku tunafanya madhambi. Lakini mwanadamu bora ni yule ambaye anayeomba msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hakika hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa ni mimi, basi niombeeni msamaha nitakusameheni. Ndugu yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anasema inna Allah, kwa Mwenyezi Mungu basata yadahu billaili, amenyosha mkono wake usiku, liyatuba musii'un nahar, ili aweze kutubia anayefanya madhambi mchana. Sasa sisi wakati wote tunafanya madhambi, lakini njia nzuri, umeona, dawa ya yale madhambi ni kumuelekea Mwenyezi Mungu na kutubia kwake. Sababu ya 11, lianna dhunuba mutanawwi'a, kwa sababu madhambi yako tofauti. Ni wajibu kwetu sisi kutubia. Sababu za kutubia, kwa sababu madhambi yako tofauti. Madhambi hayako aina moja. Anasema kuna madhambi ya macho, katika kuona tunaangalia vitu vingi, unaangalia wanawake, unaangalia vitu vya haramu, unaangalia mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza usiangalie. Tuna madhambi ya kusikia, watu wanasikia miziki, watu wanasikia mataarabu, tena wengine Waislamu wengine bado wana akili kwamba eti taarabu ni mziki wa Kiislamu. Hakuna katika Uislamu mziki wa Kiislamu, kitu mziki hakuna, mziki yote ni sauti za sheitani. Shetani anasema, anamwambia Mungu, nitawaita kwa sauti yangu mimi. Sauti ya shetani wewe unategemea nini? Ibn Umar alikuwa anapita, Akasikia mlinzi, mchunga kondoo anapiga ile nai yake ile, anapiga mlunzi na ile nai, akaweka masikio yake, akaweka vidole vyake ndani ya masikio yake. Baada ya kuweka vidole vyake ndani ya masikio mpaka alipovuka huko, akamwambia yule mtu aliyekuwa naye, je, unasikia chochote? Akasema sisikii chochote. Akamuuliza, kwa nini umefanya hivi? Kwa sababu ile ni sauti ya sheitani. Haya, kwenye mziki kuna gita, kwenye mziki kuna kinanda, kwenye mziki kuna kila aina ya uchafu. Ndugu zangu, zote zile ni sauti za sheitani. Sheitani anasema nitawaita mimi kwa sauti zangu. Kwa hiyo kuna madhambi special kwa ajili ya masikio. Mbaya zaidi, Mtume anasema wale wenye kusikiliza ghani zitamiminiwa risasi iliyochemshwa ya shaba ndani ya masikio. Ewe ndugu yangu Muislamu, masikio yako ni kweli yanaweza kuhimili chuma kilichoyeyushwa kikawa kama uji, halafu kimiminiwa kwenye masikio yako? Wewe unaona kweli moyo wako, nafsi yako, masikio yako yanaweza kuhimili adhabu hiyo? Ewe ndugu yangu katika imani, kuna madhambi ya ulimi. Ulimi ndugu zangu ni mtihani. Ulimi ni fitna. Kila siku asubuhi viungo vinasema kuambia ulimi, ittaqillaha fina, ewe ulimi muogope Mwenyezi Mungu kutokana na sisi viungo vingine, tusije tukaadhibiwa kwa sababu yako wewe. Ulimi ndugu zangu ndio kitu pekee ambacho kitakachowatupa watu motoni. Ulimi ndugu zangu kitawaingiza watu wengi sana motoni. Dada zangu, zishikeni ndimi zenu. Mama zangu, zishikeni ndimi zenu. Muogopeni Mwenyezi Mungu katika hivyo alivyowapa Mwenyezi Mungu katika neema ya ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini mtihani uliokuwa hapo kwamba unamsema ndugu yako Muislamu, unazungumza aibu za watu, wewe utamwambia nini Mwenyezi Mungu pindi utakapoombwa haki za watu? Ewe ndugu yangu katika imani, kuna madhambi ya mikono. Mikono inaiba, mikono inachukua vitu vya haramu, mikono inaandika vitu vya haramu, mikataba ya riba, mikataba ya dhulma, mikataba ya ghishi. Haya yote ni katika madhambi ya mikono ndugu zangu katika imani. Tuepushe mikono. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na ndugu zenu kutokana na moto, ambao moto huo kuni zake ni wewe na mimi pamoja na mawe. Ewe ndugu yangu katika imani, kuna madhambi pia ya tumbo. Tumbo ndugu zangu linakula vitu vingi. Tumbo pia ni mtihani, tena tumbo ndio baba wa mitihani. Kula vitu vya haramu ni moja katika sababu ambazo zinazofanya dua zetu zisikubaliwe. Kwa haya machache ndugu zangu, tuwe sote tena katika kipindi kitakachokuja tukizungumzia sababu zinazotufanya sisi tuweze kutubia ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya duniani na kesho akhera. Kwa haya machache ndugu zangu, usibanduke kwenye televisheni yako, kuwa makini na vipindi vyetu vitakavyokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu aturuzuku, atupe ilmu yenye manufaa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu ambao
Kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
Kwa watu ambao hawaelewi, anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa ni yule ambaye anayekwenda kwa sheitani akampi Yunus kwa watu ambao hawaelewi,
Hakuna mwanadamu ambaye uwezo wake isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakwenda kwa baada ya kwenda ndugu yangu Muislamu, sababu ambazo kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
akizungumzia kuhusiana na
Leo hii tunayo kuangalia sababu ambayo inayorejesha
pia hatumsahau Nabii alayhi baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna
Mtume alayhi salatu wassalam.